Mikono yako muadhimishe Bwana. Haleluya. Mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Mfalme, wewe ni Bwana, Bwana, Bwana. Wewe ni Bwana, Bwana, Bwana. Bwana, Bwana. Bwana Mfalme, wewe ni Bwana, Bwana. Wewe ni Bwana, Bwana, Bwana. Bwana, hey. Mfalme, haleluya. Unatawala milele, unatawala milele, unatawala Yesu milele, unatawala. Hey, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Peke yake, sauti peke yake. Wewe ni Bwana. Paza sauti yako kwa Yesu. Haleluya. Ni Bwana. Wewe ni Bwana. Tunaenda kutangaza namna hii. Mfalme, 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 mfalme. Yesu wewe ni mfalme, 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 mfalme. Bwana Yesu wewe ni mfalme kwenye dunia yote, mbinguni duniani, wewe mfalme, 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 wewe mfalme.
Ongeza tena makofi na vigeregere. Ongeza tena makofi na vigeregere. Haitoshi, piga tena makofi na vigeregere katika jina la Yesu. Amen. Jehova Mungu, ilikuwa ni kawaida yako kumtembelea Adam wakati wa jua kupunga. Majira kama haya Mungu, ndivyo ilivyokuwa sifa yako kumtembelea Adam katika bustani ya Eden. Mfalme Mungu usiyebadilika, uliye jana, leo na hata milele. Na hii ndio zamu yetu kutembelewa na wewe. Karibu, keti pamoja nasi. Wewe ndio rafiki wa wanadamu.
Wewe ndiwe rafiki wanaokutafuta na kukucha Jehova. Karibu uketi pamoja nasi, usitupite. Unapobariki wengi katika nchi, Mungu, tuko hapa, tubariki na sisi. Tumekuja kwako Mungu, tusiaibike. Njoo uwe pamoja nasi Mungu, katika jina la Yesu. Amen. Wapendwa, kama tunaweza tukamrudishia Mungu heshima, sifa na utukufu kwa ajili ya praise and worship team, tumpigie Bwana Yesu makofi mengi na vigeregere katika jina la Yesu. Naomba tusalimiane hewani namna hii. Tumechelewa kidogo kwanza kwa sababu ya mambo mengine ambayo yameingilia kati. Tunaomba mtuwie radhi. Bwana asifiwe. Kabla sijasoma neno la Mungu, nilete mambo machache. Hii mikanda ambayo imetangazwa jana, kichwa chake kinasema A Divine Trip of God Towards Impossibles. Safari ya Mungu duniani kukabili mambo magumu. Kawaida mambo magumu yanapotokea duniani, yakiwemo majaribu, naye Mungu anaanza safari mbinguni kuja duniani, kuja kutusaidia mahali tunapokwama. Kwa hiyo hii mikanda inaeleza Mungu anaondokeje mbinguni, anasafirije kuja duniani, kuja kusaidia wanadamu, especially tunapokutana na majaribu. Nakala zake sio nyingi, ziko 40 na kitu, zitaendelea kuwepo pale nje tunapomaliza, kwa sababu muda wetu ni mchache sana, lakini ni muhimu ukapata. Siku ya kesho tunaelekea mwisho wa semina, na nimeomba haya mambo yote niyatangazie mwenyewe kwa sababu nimeona ule muda wa kusoma neno ni mdogo. Tunazo bahasha, kuna watu bado hawajapata bahasha kwa ajili ya huduma hii. Nimemwomba Baba Mono nisemee mwenyewe. Kuna watu hawajapata bahasha kwa ajili ya kusapoti huduma hii inayoendelea mahali hapa. Ziko gharama nyingi sana ambazo zinaendelea mahali hapa. Na neno la Mungu linasema hivi, chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Lakini wahubirije wasipopelekwa? Ajenda sio mhubiri tu mimi hapa, lakini ziko gharama nyingi nyingi walioandaa semina hii wanakutana nazo. Ninawaomba wasibebe mzigo peke yao, ili injili hii iendelee kuweko. Naomba tuwasapoti. Wangapi hawajachukua bahasha hii wanaweza kuchukua leo wakazirudisha kesho? Naomba nione mikono juu. Wale ambao wanatamani kuchukua, ninaomba nizigawe mwenyewe. Njoo uchukue mkononi mwangu. Nikuombe uje uchukue mkononi mwangu. Mungu akubariki. Wahubirije wasipopelekwa? Wahubirije wasipopelekwa? Chanzo cha imani ni kusikia, lakini kusikia huja kwa neno la Mungu. Wahubirije wasipopelekwa? Mungu akubariki unapopeleka huduma hii. Mungu akubariki. Asante sana. Mungu akubariki unapopeleka huduma hii. Unapopeleka huduma hii, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Asante sana. Mungu akubariki unapopeleka huduma hii. Mungu akubariki unapopeleka huduma hii. Chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Peleka injili kwa sadaka ya bahasha yako hii. Siku ya kesho tutazirudisha. Siku ya kesho zitakusanywa. Siku ya kesho zitakusanywa. Mungu akubarikie. Mungu akubarikie. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Asante. Asante, Mungu akubariki. Barikiwe dada, barikiwe dada, barikiwe, barikiwe, barikiwe. Asante sana. Barikiwe. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Asante mamangu, Mungu akubariki. Asante mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki. Chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Lakini wahubirije wasipopelekwa? Wahubirije wasipopelekwa? Wahubirije wasipopelekwa? Asante sana baba mchungaji. Mungu akubariki sana. Asante sana. Asante mwanangu, Mungu akubariki sana. Asante sana. Naomba zingine zilizobaki zichukuliwe. Naomba mwinjilisti zichukue mara moja. Asante sana mhudumu.
Watumishi wa Mungu, kitabu cha Kutoka sura ya 7. Kitabu cha Kutoka sura ya 7, nisome ule mstari wa 8 na kuendelea. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 7, nisome ule mstari wa 8 mpaka mstari wa 12. Mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 12. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 7. Nikuombe mwinjilisti mara moja. Njoo. Kitabu cha Kutoka sura ya 7, nisome ule mstari wa 8 mpaka mstari wa 12. Jamani, wangapi wanaruhusu neno la Mungu lisomwe? Tupunge mikono juu kama unaruhusu neno la Mungu lisomwe. Amina. Tumpigie Bwana Yesu makofi na vigeregere katika jina la Yesu. Biblia inasema namna hii: Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako ibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Narudia tena. Bwana akasema na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako ibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo hivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili moja, akawaita wachawi mbili, akawaita waganga wa Misri, wakafanya vivyo hivyo kwa uganga wao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Moyo wa Farao ukawa mgumu, asiwasikilize Bwana kama Bwana alivyonena. Amen. Sijajua niseme kwa lugha ipi, lakini mngeruhusu niseme kwa lugha ya kawaida kwamba hata leo bado naliona neno la Mungu ni zuri kuliko mazega ya asali ya Tabora. Yaani mimi kwa leo naona kama neno la leo ni zuri kuliko la jana. Ni tamu kuliko asali za Tabora. Sikilize. Mungu anawapa menu. Ukiingia hotelini ukaingia hotelini, kawaida kabisa ukifika vizuri kwenye meza unakuta menu ya chakula. Wanakuambia samaki wali shilingi kadhaa, ndizi za Mbeya na samaki wa Mwanza shilingi kadhaa. Kwa hiyo wanataja maandazi shilingi kadhaa, mchemsho shilingi kadhaa. Kwa hiyo ni hiari yako wewe kuchagua unakula nini na utalipa shilingi ngapi. Nitangaze nikiwa na akili timamu. Kawaida ya Mungu huwa anatoaga menu mapema kabla hujakabili jambo lililo mbele yako. Sema amina kama unaelewa. Biblia inasema hivi, anamuita Haruni na Musa, anasema hivi, kesho mtakapoenda mbele ya Farao nawapa menu mapema. Biblia ina sifa ya ajabu. Biblia inasema Bwana hutupasha habari ya mambo yajayo. Saa zingine ni ugumu wako tu. Yaani namtangaza Mungu, Mungu hana hatia. Saa zingine umeletewa majaribu mpaka kwenye ndoto, shida umechelewa kuelewa tafsiri ya ndoto yako, lakini sifa ya Mungu hutupasha habari ya mambo yajayo, mambo yatarajiwayo. Sasa namwambia Musa na Haruni, kesho mtaenda kwa. Wanamuuliza itakuweje tukienda mbele ya Farao? Anasema mtaenda kumwambia Farao awaachie. Atabisha na washikisha fimbo, ambayo fimbo mtaidondosha mbele ya Farao. Mkidondosha itageuka kuwa nyoka. Na mimi Mungu namuelewa. Mungu ni mwaminifu. Biblia inasema si mwanadamu hata aseme uongo. Akisema tuone Farao, yani Mungu hajawahi kufanya mchepuko. Lazima afike mbele ya Farao. Akisema tuonane mbele ya Farao, lazima afike mbele ya Farao. Wako wapi washindi? Wampigie Yesu makofi na vigeregere. Hajawahi chepuka. Akisema tuonane, lazima afike. Na nikwambie Mungu hamuogopai Farao. Ungenielewa ninachokitamka jioni ya leo. Mungu hamuogopai shetani. Pigie Mungu makofi kwa sababu hamuogopai shetani. Amemwambia Musa na Haruni tuonane mbele ya Farao ili mjue mimi nipo. Mtakapodondosha fimbo, fimbo itageuka kuwa nyoka. Na Musa alikuwa amemwelewa Mungu. Kuna watu hapa wameokoka miaka mingi iliyopita, hawataki kwenda na ule ushuhuda wa zamani. Kuna mambo ndio maana tunakwama. Kwa nini tunakwama kirahisi? Kwa sababu ule ushuhuda wa zamani ambao Mungu alitutendea tumeusahau. Biblia inasema Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajabadilika. Jitahidi kukumbuka fadhili za Bwana alizokutendea toka zamani. Jitahidi kukumbuka. Kwa nini nasema hivyo? Kuna kamchezo kalifanyika. Katika mchezo kalifanyika hivi. Mungu akamwambia Musa, Musa, hey, unafanya nini? Nachunga ng'ombe, nachunga kondoo na mbuzi. Wa nani? Wa baba mkwe. Anaitwa nani? Yethro. Haya, Musa, una nini mkononi mwako? Na kifimbo. Una nini mkononi mwako? Na kifimbo. Kidondoshe chini. Biblia inasema Musa akadondosha chini. Biblia inasema kikageuka kuwa nyoka. Kiokote. Na Biblia inasema Musa aliogopa. Ilikuwa bonge la kobra. Wewe fikiria sasa hivi Mungu anakuambia shika mkono wa kobra. Ni majasiri tu watakaookota. Mimi saa zingine nikitaka kujiringia urokole nilionao. Unajua kwa sababu niliweza kuokoka katikati ya magirlfriend wangu. I say ni ujasiri. I say. Yaani nilikuwa na ka girlfriend fulani kaduchu kaduchu hivi keupe, kalikuwa kanasoma Mpanda Girls. Sasa namna ya kukaambia bye bye, bro, it's not a joke. Sio jambo jepesi. Mungu anamwambia Musa, okota mkia wa nyoka. Ukiona una uwezo wa kuaga vimada wako kwamba tangu sasa niliwatumainia kama wapenzi wangu, tangu sasa nimepata mpenzi wa kweli anaitwa Yesu wa Nazareth. Ukiona umefika hapo, wewe ni jasiri. Wangapi wanaelewa somo kabisa? Sikiliza, natamani mbingu zikuvuvie ujasiri. Ufike mahali waage wale uliokunywa nao gongo, uliokunywa nao taskaraga, ufike mahali uwaambie Mtakatifu sasa, pokea ujasiri kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu pokea ujasiri, uwe jasiri. Sijajua kama watu wanaelewa. Njoo, naomba mnisaidie.
Tumpigie Yesu makofi. Anatupa ujasiri, anatupa ujasiri. Ongeza hayo makofi, sio ya Yesu. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Sikiliza, ongeza, ongeza tena makofi. Pigia Yesu makofi na vigeregere. Anatupa ujasiri. Niko na girlfriend mwingine alikuwa anasoma Roreza Sekondari. Akaniambia, are you crazy? Jana nilikwambia mimi nampenda Yesu sana kwa sababu amenisamehe sana. Sasa zingine nawazaka kwamba hivi Yesu hata ile dhambi nao umenisamehe. Nasikiaga neno kama mashariki ilivyo mbali na magharibi ndivyo nimekutenga na dhambi zako. Oh. Nisikize vizuri. Mungu akamwambia Musa, okota mkia, kamata mkia. Musa akang'ang'ana na yule nyoka, akang'ang'ana na yule nyoka, akakamata mkia. Biblia inasema sipogusa mkia wa nyoka, yule nyoka akageuka akawa kijiti, akawa kile kifimbo. Akamwambia kiweke kwenye briefcase. Watu wengi wanafikiri Musa alitupaka kile kifimbo, wala hata kukitupa. Hata ningekuwa mimi nisingekitupa. Akamwambia kitunze, safiri nacho. Kitunze, safiri nacho. Kuna maeneo madogo, baba askofu, nimekubaliana na theolojia ya fimbo mlio nayo. Kwa nini? Kwa sababu fimbo inaweza kunyoshea matatizo yakatawanyika. Sijajua theolojia ya Luteri, lakini fimbo. Musa akamwambia, Musa akaichukua ile fimbo akaendelea nayo na safari. Akaendelea nayo safari. Sasa wamefika mbele. Anamwambia Musa, unakumbuka? Asema nakumbuka. Akamuuliza Kiingereza, do you remember? Asema yes, I remember. What happened? Nilipokukuta kijiti kinawaka moto, lakini hakiteketei, ilikuweje? Akasema uliniambia dondosha fimbo, nikadondosha ikawa nyoka. Akasema ndivyo utakavyoenda kufanya mbele ya Farao. Mbele ya Farao ndivyo utakavyokwenda kufanya mbele ya Farao. Unajua saa zingine tunaenda na nguvu kwa sababu tunamkumbuka Mungu aliyetutokea. Hatuogopi vitisho vilivyo mbele kwa sababu tunamuelewa Mungu aliyetutokea Midiani wakati tunachunga. Tunamuelewa na hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajabadilika. Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Juzi nilikwambia kitu ukafikiri mimi mzushi, mzushi mwenyewe. Mambo ya kudharauliana unajua sio mazuri. Nikwambia juzi kwamba Musa alipokuwa na umri wa miezi 3 aliendesha safina. Kwa sababu Mungu haanzai kujenga nyumba gorofa hewani. Mungu anaanzaga na msingi. Alimruhusu Musa akiwa na miezi 3 aendeshe safina. Alikuwa anamuandaa Musa ayapige maji ya bahari ya Shamu yatawanyike baadaye. Unisikilize. Mungu alimwambia Musa dondosha fimbo, ikageuka kuwa nyoka. Mungu alijua kwamba iko siku Mungu atampa tena kibarua hicho hicho Musa. Atadondosha fimbo mbele ya Farao, itageuka kuwa nyoka. Alijua Mungu. Mungu haanzaji hewani. Nikutana na kijana mmoja anasema, Mwambeta natamani kuhubiri kama unavyohubiri. Nikasema sikiliza, hatuanzagi hapa, tunaanza hivi. Nisikilize. Akasema samahani hujanielewa. Mimi nataka unibandikie tu mikono. Mimi nataka wiki hii ili nianze kuhubiri. Nikasema sikiliza, kabla sijahubiri watu 3,000 Dar es Salaam, nilianza kuhubiri walevi watano watano vilabuni. Na Biblia inasema ukiwa mwaminifu kwenye walevi watano, Bwana atanipa Kahama kuihubiri, lakini lazima nianze na walevi watano. Nisikilize, sitaki kukupotezea muda, lakini usikilize. Akasema mtakapofika kesho mbele ya Farao mtatondosha fimbo. Wale jamaa wamekwenda wanamwamini Mungu. Unajua kwa nini warokole wengi wanaferi? Hata wakiambiwa na Mungu, yaani wanaondoka wanajiuliza uliza hivi kwamba kweli kweli wewe fimbo ambaye tunaweka kwenye briefcase, kweli kesho mbele ya Farao utageuka kweli wewe?
Wewe fimbo kwa utageuka. Hey, we nisiye nikagonga hodi mbele ya Farao yakanikuta yakunikuta. Wanageuzia upenuni kwa Farao. Geuzia upenuni kwa Farao. Tunaomuelewa Mungu tunaenda mbele ya Farao. Walienda Musa na Haruni. Wakamwambia Farao, good morning. Akamwambia good morning Kiingereza. Wakasema how are you? Akasema I'm fine. Wakasema tumekuja kuchukua Waebrania. Akasema no thank you, haiwezekani. Wakasema sikiliza Farao, tunadondosha hii fimbo inageuka kuwa nyoka. Utatoa kibali utoe? Akasema sitoi. Wakadondosha pwa. Biblia inasema ile fimbo ikageuka kuwa nyoka. Ilipiga lichatu likakaa pale mbele ya Farao. Biblia inasema kwa bahati nzuri hakuwa peke yake Farao, alikuwa na watumishi wake. Saa zingine yani uzuri wa Mungu anataka kuimarisha ushahidi. Anataka kuimarisha ushahidi. Kuna watu sasa hivi wanajidai wamegoma kuokoka. Unisikilize, utaokoka tena kwa aibu. Ila saa hizi Mungu anajikusanyia ushahidi. Anajikusanyia ushahidi. Yaani anajikusanyia ushahidi. Mimi sijawahi kuwashuhudia watu niliokokeje. Aliingia kijana wakati naanza form 5. Aliingia mrokole. Alikuwa anaitwa Geoffrey Amos. Akaingia Geoffrey Amos akasema, sikiliza, wakaka mnatakiwa kuokoka. Nikasema uko form gani? Akasema niko form 2. Nikasema you are talking according because you have raw education. Nisikilize, kuna dhambi niliifanya ambayo ndio Mungu namuulizaga siku zote, sio amenisamehe. Nilifungia wakati niko the school general director. Nilifungia wa Assemblies Iyunga Sekondari. Walianza kuabudu dakika 5 kabla ya muda niliopanga wa kazi kuisha. Wamefanya kazi sasa bado dakika 5 muda wa kazi kuisha. Walianza kuabudu. Niliwafungia, nilipiga wa Assemblies ndani ya ile darasa kuna nondo, hawaruhusiwi kutoka. Piga kweli. Nikagonga kengele, wanafunzi 800 wakakusanyika. Nilienda kuwaibisha wale wa Assemblies. Nikasema wanalia lia, wameishiwa hela za mandazi, wanalia lia. Mwa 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 mwa. Nilikebei ninavyoweza. Sikujua kumbe mimi nitakuwa nalia mbele ya wasichana wazuri. Wewe sasa hivi we mwana. Kwa hiyo unione huruma rafiki yako. Wewe unafikiri kuhubiri tu mbele ya watu na hubiri mate yanaruka. Una sweat, una sweat. Mimi si ningejua nisingewachezea wale warokole wa zamani. Mungu aliniambia si unajidai jeuri na kukusanyia ushahidi. Na kukusanyia ushahidi. Sasa unaenda unamwambia watu okoka. Okoka. Sasa zingine unakusanifu. Ukitaka kuchukia anasema ndio wale ulikuwa unapigaga darasani. Ushikiage malipo maumivu yakoje. Watu wengi hawajui Paulo aliwahi pigwa viboko 40 kasoro kimoja. Kwa sababu naye alikuwa anapiga wenzia 40 kasoro kimoja. Unisikilize, Mungu huwa anakusanyaga ushahidi. Ni very dangerous Mungu. Mbele ya watumishi wa Farao, fimbo ya Musa na Haruni ikageuka kuwa nyoka. Biblia inasema kosa alilolifanya Farao, kosa aliita watu wenye akili, yaani waliitwa maprofesa tu Tanzania na kidogo waliomaliza PhD, lakini wenye tu masters no. Maana Biblia sio mimi, Biblia inasema waliitwa wenye akili. Sasa wenye akili ni akina nani? Si maprofesa tu ndio wana akili. Kwa hiyo Farao alikusanya maprofesa wote na madaktari wenye PhD, full stop, akafunga mlango hapo. Akakusanya wachawi. Biblia ndio inasema wachawi wote Tanzania. Sikiliza, hujanielewa. Zilitumwa bombardier. Jamani, wangapi wanaendelea kusikiliza neno la Mungu? I'm sorry, Farao, kweli Farao pole. Ilitumwa bombardier, ilizunguka nchi nzima. Walioruhusiwa kupanda bombardier ni wachawi first class. Kwani uniamini nilivyosoma neno linasema Farao akawaita wenye akili moja. Sema moja. Wachawi sema mbili.
Na waganga. Basi ndio walioitwa. Yaani hakuna hata mchungaji, hakuna cha baba askofu Makara kwenda kule. Yaani saa zingine sijui serikali inafanyaje. Sijui inafanyaje. Unajua ili nchi iende sawa sawa, mnatakiwa akina baba askofu ndio muende Ikulu, ndio mambo yanaweza kukaa sawa sawa. Sasa wewe fikiria, Bombardier zimetumwa kukusanya waganga. What do you expect, brother? Mimi nimewaomba jamani, kama kuna usalama wa taifa hapa, naomba mnipendekeze mimi niwe mshauri wa rais. Nawaomba jamani, mberie mberie, nawaomba. Yaani jamani, mimi nikiwa mshauri wa rais, kukitokea matatizo nitakuwa nasema waita kina Baba Askofu Emmanuel Makara, ndio nitakuwa namwambia rais hivyo. Kulikoni mimi sielewi wale washauri walikuwa na akili gani. Yaani wanamwambia eti rais aite wachawi. Mmenajiombea niwe mshauri wa rais. Mmenielewa? Biblia inasema namna hii, waliletwa na Bombardier Ikulu wote, State House. Sasa usisikilize. Unajua mchakato ulikuwaje? Yaani Shinyanga nzima mchawi namba 1 na mganga namba 1 iko. Mimi ningekuwa na shauri watu sasa hivi, kama kuna waganga Kahama hawamo hata kwenye 10 bora za wilaya, acha uganga. Acha uganga we. Hata kwenye 10 bora za waganga wa kienyeji haumo. Unaendelea we kwamba we ni mganga. Acha uganga. Maana mchakato wa rais ukija, lazima wachague mganga namba 1 first class kwenye wilaya na mchawi first class kwenye wilaya, kwenye mchakato wa Farao. Wote wakaitwa. Kama sasa hivi Shinyanga sijui na wilaya ngapi. Kwa hiyo walitoka wawili wawili toka kila wilaya. Unapisha sasa wewe ulikuweko. Dharau hizo. Mimi niko ofisini hapa. Mimi nimewahi kuja kwenye ofisi yako nikaanza kuvuruga mafaili. Tusizoeane. Nirudie tena. Walichukuliwa wawili wawili. Mganga maarufu, mchawi maarufu. Mganga maarufu, mchawi maarufu. Kwa hiyo watatu watatu, msomi maarufu, mganga maarufu, mchawi maarufu, watatu watatu. Wanawahi Kia Kilimanjaro kwenda kupanda Bombardier. Wanaenda wapi? Wameitwa Ikulu. Biblia inasema walipofika Ikulu walifanya vile vile alivyofanya Musa na Haruni. Wote walikuja na vifimbo. Usalama wa taifa kama waambia kwamba ameingia Musa na Haruni hapa. Walikuwa wameshika fimbo mkononi, wamedondosha chini, alafu imegeuka kuwa nyoka. Kwa hiyo na wale wachawi na wale waganga walikuja na fimbo zao. Walipofika mbele ya Farao, wakamwambia Farao, tuliza pressure. Tumefika waganga, tuliza pressure. Tumefika wachawi, tuliza pressure. Sikiliza, Farao atatuliza pressure, lakini kuzima vimbwanga vya wachawi. Mimi sitaki. Mimi yani jamani, mimi hapa simshangilii Mungu kwa upambe. Mimi namshangilia Mungu alivyo super. Yaani kuna watu hapa sasa wanapiga, msitusaidie, acha. Lakini sikiliza, nikualike, kama unamuelewa Mungu ninayemsema kwamba yeye anashangiliwa kwa uwezo alio nao, kwa nguvu alio nao, yeye ndiye El Shaddai, yeye ndiye Adonai. Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Ndio. Sikiza mtumishi wa Mungu. Asante sana mamangu. Sikiza mtumishi wa Biblia inasema namna hii. Nao jamaa wale walikuja na vifimbo. Walikuja na vifimbo vya waganga. Alikuja na kifimbo. Vilikuwa vifimbo mpaka vya Sumbawanga. Vilikuwa navyo. Wakaja nao wakadondosha. Unisikize Biblia inasemaje? Inasema na zile fimbo zao nao zikageuka kuwa nyoka.
Ngoma draw. Bila bila. Mungu na shetani bila bila. Ya Musa imekaa chatu. Chatu la Musa limekaa namna hii. Unajua Mungu alichosema, akasema Musa, how are you? Akasema I'm fine. Musa akasema Mungu vipi, mbona na wenyewe nao wamesababisha nyoka sasa? Unajua saa zingine unapita kwenye jaribu unaona kama Mungu ameshindwa. Saa zingine unapita kwenye jaribu unaona kama haliondoki. Sikiliza, kama Bwana wangu aishivyo litaondoka. Kama Bwana wangu aishivyo litaondoka. Haleluya, haleluya. Kama Bwana wangu aishivyo halitasalia jiwe juu ya jiwe, haitasalia jaribu juu ya jaribu, haitasalia jiwe juu ya jiwe. Sikiliza, inakuwa kama jaribu lako linachelewa, inakuwa kama jaribu lako lina ubabe mbele ya Mungu. Hakuna jaribu litakalosimama mbele ya Bwana wa majeshi. Pigia Yesu makofi na vigelegele katika jina la Yesu. Hakuna kitakachosimama. Unajua Mungu alichonitisha, alichonitisha Mungu, alichonitisha Mungu. Akaenda akamwambia Musa, come here. Musa akasema naliona kama jaribu linangoja lile. Naona kama na wao wametengeneza nyoka. Naona kama na wao ni wababe. Mungu akamwambia Musa, sikiliza, umenifananisha. Umenifananisha. Nyoka wa shetani hawatadumu. Akamwambia Musa njoo. Musa alisogea akamnong'oneza masikioni namna hii. Hebu njoo kaka. Akamwambia Musa njoo. Mungu akamwambia Musa njoo. Akasema nenda kamuulize nyoka wako. Toka kule Midian ulipomweka kwenye briefcase, ameingia Kilimanjaro hoteli amekula. Kamuulize. Akasema nenda kamuulize yule. Muulize yule nyoka. Toka umemshika mkia, amegeuka kuwa kijiti. Toka umemtunza kwenye briefcase, je, amewahi kula? Musa akasema it's obviously hajara. Wala hahitaji mjadala, hajara. Hajara. Akamwambia, sikiliza, nenda mwambie nyoka wako, hii ndio menu, hii ndio special diet ambayo nimemwandalia kwa muda mrefu. Atakula nyoka wote au hakuna nyoka atakayesalia. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Haitoshi, simama juu, simama juu, simama juu. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Ndio. Hebu kaa chini. Kaa chini ukiweza. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Alichokifanya Musa. Alichokifanya Musa. Alichokifanya Musa. Akamwambia yule nyoka. Akamwambia huo ndio msosi wako. Biblia inasema nyoka wa Musa kachama. Jamani, mimi sio mzushi au nikusomee Biblia. Nyoka wa Musa kachama. Akasema kwanza kinyoka kinachosumbua cha Sumbawanga njoo. Kameza. Akasema kinachofuata cha Kahama kinajifunza funza uchawi. Akameza. Akasema leta cha Kilimanjaro. Akachukua akameza. Sikiliza, hakuna mlima utakaobaki mbele yako. Yote inamezwa, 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 inamezwa. Bonge la video. Akasema haya, kanyoka kanakusumbua kakiera kamebeba na madawa ya Malawi, akakameza. Akasema kanakofuata ka Kimasai kamechanganya na madawa ya Kimasai, akakameza. Akasema kanakofuata kamebeba Sukuma, madawa ya Kisukuma, madawa ya Kisukuma, akakameza. Nisikilize. Umemfananisha Mungu. Yaani unamlinganisha Mungu, unamkadiria Mungu. Mungu hakadiriwi na mwanadamu. Haleluya. Mungu hakadiriwi wala Mungu hafananishwi. Ndio maana Biblia inasema anaitwa Bwana wa mabwana. Wakiweko mabwana wenye herufi ndogo, Kahama haimsumbui Mungu kwa sababu yeye ni Bwana wa herufi kubwa. Jamani, Biblia inasema akameza, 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 akameza. Walikuja na bombadia, waliishia kwenye choo cha nyoka. Komesha Mungu. Mungu shikamo, komesha. Chezea Mungu wewe. Chezea Mungu wewe. Chezea Mungu wewe. Pigia makofi Mungu, chezea Mungu wewe. Chezea Mungu wewe, chezea Mungu wewe, chezea Mungu wewe. Samani baba askofu. Yaani ukiangalia mizigo ya wale waganga first class na wachawi first class kwenye buti ya Bombardier ilikuwa ni fimbo. Fimbo zilizosafiri kwa Bombardier ziliishia kwenye tumbo la nyoka wa Musa. Full stop. Full stop. Nawaambiaga wachawi namna hii kwamba katafuteni uchawi mnavyoweza. Utaenda kwa gharama Sumbawanga kutafuta utajiri, utamalizwa na fimbo ya Musa. Kabisa unamalizwa na fimbo ya Musa. Utamalizwa na fimbo ya Musa. Wako watu walikutengenezea madubuana madubuana ya ajabu kwenye familia hiyo. Sikiliza, walitengeneza kwa kupeleka ng'ombe kwa waganga. Damu ya Yesu inenayo mema inatakasa ukoo wako. Sikiliza, inasafisha ukoo wako. Jamani, Biblia inasema hivi, sio mimi. Biblia, I'm sorry. It's not me. It's a Bible. Biblia inasemaje? Inasema namna hii. Akabaki peke yake nyoka wa Musa. Halafu Mungu akamwambia Musa, how are you? Sema I'm fine. Sema unakumbuka kule Midian ilikuweje? Uliniambia niokote mkia. Akasema sawa, okota tena. Unajua safari Musa nakwambia hakuteseka kuokota. Fikiria chatu aliyemeza swara. Si unaweza kugusa na mkia kabisa. Wangapi mnanielewa? Chatu aliyetoka kumeza, hata nyoka tu wa kawaida kameza chura. Yaani unamuokota kirahisi tu hivi. Kameza chura. Sasa fikiria nyoka wa Musa alikuwa amemeza fimbo. Mikoa ya Tanzania iko mingapi? Naam. Hamjui nchi yenu. Wote wa Burundi nyie nini? Mono. Daniel. Mikoa ya Tanzania iko mingapi? Tunakufuta PhD sasa hivi ya Marekani. Iko mingapi mikoa ya Tanzania? Naam. Wewe unampoteza 27, yani 27 ilikuwa 27, imezaliwa Njombe, imezaliwa nini? Sasa hivi karibu 31. Sikiliza. Iko karibu nafikiri 31 kama sijakosea. Hata mimi sikumbuki sasa. Mimi ungeniuliza vitabu vya Agano la Kale viko vingapi na Apokrifa viko vingapi na Agano Jipya viko vingapi? Ndio swali la kumuuliza Mono. Unamuonea. Kwani yeye mwanasiasa yule? Wangapi wananielewa kitu ninachosema? Kama mikoa iko 31 ya Tanzania, kulikuwa na fimbo za wachawi 31. Kulikuwa na fimbo za waganga 31. 31 plus 31 is equal to 62. Sema 62. Ongeza sasa wasomi walikuwa na PhD moja moja. Walikuwa 31 toka kila mkoa. Hapo nimehesabu mkoa. Ningesema nihesabu wilaya utachanganyikiwa. Kama ziko 152, fimbo zilikuwa 152 za wachawi, fimbo za waganga 152.
Wasomi kila wilaya wenye PhD 152 times 3, hesabu imenishinda. Ndicho ambacho nyoka ya Musa ilimeza. Unajua unaweza usinielewe mahesabu gani napiga. Sikiliza, nyoka ya Musa ikitokea hapa ina uwezo wa kumeza roho ya uzinzi, ina uwezo wa kumeza roho ya uchawi, ina uwezo wa kumeza roho ya kiburi, ina uwezo wa kumeza kila roho inaitwa roho. 31 mara 3, manake karibu 93. Ina uwezo wa kumeza roho za kichawi, inameza roho za kiganga, inameza roho za kichawi, inameza roho za kisomi, inameza, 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 inameza. Saa zingine mono wasomi kama wewe huwa hawaokokaji, wanakuwa wabishi, lakini akitokeza Mungu anatangulia wenye akili, manake maprofesa wasomi anaanza nao. Kwa hiyo usijione umefika, bado mbingu zinanyakua. Ndio maana sasa tunaweza tukawa na wasomi alafu wameokoka. Hii ndio sifa ya Mungu, hachagui wala habagui, anakusanya. Unisikilize, yako mambo yamekaa vibaya kwenye njia yako, yameokana ni mlima, tena yanatisha ukiyafikiria. Nitangaze jioni ya leo, fimbo ya Musa iko tayari kuyameza, iko tayari kuyameza. Jipe moyo mkuu, usiogope. Fimbo ya Musa iko tayari kufanya vituko. Lazima wana wa Israeli waondoke kwenye nchi ya utumwa. Lazima ikomboe wana wa Israeli, lazima. Jamani, ile nyoka ilikuwa imeshiba. Musa alichokifanya alianza, yani Mungu akamwambia Musa, okota shuhuda ule ule, shuhuda ule wakwa. Ningeimba vizuri lakini eti wananiambia mimi na sauti ya 8. Mimi nimewahi fukuzwa kwaya zote. Wanaimba ya kwanza naimba wanasema sio yenyewe. Naimba ya pili wanasema sio yenyewe, naimba ya tatu wanasema sio yenyewe, naimba ya nne wanasema sio yenyewe. Mwishoni wananiambia haumo kwenye sauti zote. Nimesema sawa. Imenibakia ya kuhubiria. Imenibakia ya kuhubiria. Sasa mwimbaji mmoja anasema ushuhuda ule ule, ushuhuda ule wa kwanza, shuhuda alionipa Bwana mimi sitauacha. Neno lile lile, neno lile la kwanza, neno alilonipa Bwana mimi sitaliacha. Na fimbo ile ile, na fimbo ile ya Musa, na fimbo aliyonipa Bwana itagawa bahari ya Shamu. Tagawa tu mbele ya safari. Mungu akamwambia Musa, unakumbuka ule ushuhuda? Akasema nakumbuka. Akasema ulifanyaje kule? Nilipokuambia dondosha kageuka kuwa nyoka. Nikakwambia shika mkia, ndio unakumbuka eh? Sasa shika mkia tena kwa timing. Safari Musa hakuhangaika, alishika tu hivi, maana ile nyoka limeshiba. Fimbo 93 za Tanzania limekula. Akashika tu hivi, ikabadilika kuwa fimbo. Akapiga ikawa fimbo ya kawaida. Akapiga kwenye koo hapa kama kafimbo kamchonga. Akasema Farao, see you tomorrow. Kama utaendelea kubisha, see you tomorrow. Samani, naomba niseme hivi. Watumishi wa Farao walikuwepo. Wale waganga 31 wa mikoa 31 ya Tanzania walikuwepo. Wale wachawi 31 walikuwepo. Wenye PhD 31 walikuwepo. Musa kapiga kale kafimbo. Na kila mmoja anaelewa kwamba fimbo yake imeenda wapi. Wote waliona fimbo zao zimemezwa na hiyo fimbo aliyoishika Musa. Walielewa, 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 walielewa. Unisikilize mono, Daniel, unisikilize. Upako utakapoongezeka hapa, watu watakapokimbilia wote kwenye nyumba hii, watu mbalimbali wataona kwamba vimada vyao vimemezwa na sanduku la agano la Agape. Wataona, lakini Fanya chochote, hawatakutenda lolote. Musa aliweka ile fimbo kwa pani, wanajua kabisa fimbo zao zimemezwa na ile fimbo. Musa akapiga mwendo wa mlegezo namna hii, akasema see you tomorrow Farao, Farao tutaonana kesho. Akaondoka na ile fimbo, akaondoka na ile fimbo. Ngoja niseme jioni ya leo, Yesu ni mbabe, Yesu ni mbabe, Yesu mbabe. Pigia Yesu mbabe wangu makofi. Simama juu, simama juu. Naomba mnisaidie. Pigia Yesu mbabe wangu. Yesu ni mbabe, Yesu mbabe. Kaa chini. Hujanielewa kitu ninachosema? Hujanielewa kitu ninachosema? Hujanielewa kitu ninachosema? Musa akamwokota yule nyoka, akageuka kuwa fimbo. Niwaulize, zile fimbo za wachawi zilikuwa zimemezwa na hii fimbo hazijamezwa? Farao, wale wachawi na waganga wakasema, Musa, basi turudishie sasa zile fimbo. Akasema, si ndio nyinyi mnasema kiendacho kwa mganga akirudi eti? Samani, nasema hii, unisikilize. Kitabu cha Ufunuo kinasema hivi, kama sio cha Ufunuo ni cha Ufunuo. Kinasema kama mambo yote yangeandikwa pasingekuwepo mahali pa kukanyaga. Biblia, yani kama kila kitu kingeandikwa pasingekuwepo mahali pa kukanyaga. Kuna mambo mengi sana hayajaandikwa, mengine yamepuruniwa. Miongoni ya mambo mengine yaliyopuruniwa ni pamoja na hili. Biblia haijaandika tu, lakini wale wachawi walitamani sana warudishiwe zile fimbo. Musa akasema, wajinga ndio waliwao, nyie ndio mmetumwa first class, mjue Mungu ndio first class, na fimbo zenu hazirudi, hazirudi, hazirudi. Ngoja nikuulize swali. Kuna wadada wanaenda kwa waganga saa zingine wanyang'anye waume za wenzao, wanawekaga hirizi kwenye vipochi vyao, vipima joto. Sikiliza, siku wameokoka, sisi tunakusanya wao na vipima joto vyao na madawa yao. Umewahi kuyaona tunayarudisha walikoyatoa? Tunaishia kuyamiminia mafuta ya taa na kuyachoma, kwa sababu mbingu hazijawahi kurudisha uchawi ulikotoka. Kampeni ya Mungu, uchawi upungue Kahama, ndio kampeni ya Mungu. Musa akaweka ile fimbo, akasema Farao bye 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 Farao, waganga bye. Na kwa bahati mbaya, afadhali Farao alikuwa mpole, lakini Farao alikuwa na tabia mbaya wakati fulani. Soma Biblia inasema alikuwa akiota ndoto. Farao alikuwa gaidi kuliko Idi Amin. Kuna kipindi yani Farao bwana, Farao alikuwa mbaya. Yaani utakuta saa zingine amelala usingizi, ameota ndoto, anawaita waganga wamtafsirie, wakishindwa visu. Kumbuka kipindi cha Yusufu, Yusufu ndiye aliyewaokoa. Akasema sikiliza Farao, usiwachinje, mimi natafsiri ndoto. Lakini kumbuka Farao alichokisema, akasema mumeshindwa mpaka mtu atoke rumande nyie ambao nawapaka na maposho ya kuwa wachawi leta visu, leta visu. Sasa Biblia haijamalizia hawa walipona. Wangapi wanaelewa somo? Hawa walipona. Wewe fikiria watu umelipia mafuta ya ndege, very expensive. Bombadi imezunguka nchi nzima, mali tuwe Kahama, mali endelee, mali tuwe Simiyu, mali tuwe hapa. Imesababisha na kuungua injini. Halafu wanakuja hapa, fimbo zao zinamezwa kienyeji kienyeji. Farao, peleka rokapu wote. Peleka rokapu. Nilikuwa mshauri wa Farao, wote ndani, ndani wote. Wanamsumbua rais kiasi hicho. Unisikilize. Hakuna kitakachosimama ubabe mbele za nguvu za Mungu. Hakipo. Hakipo. Sio elimu ya mtu, wala sio uganga wa mtu, wala sio uchawi wa mtu. Sasa jioni ya leo Tunatamani wale wote wanaoogopa waganga, kuanzia leo waganga wote ukipita wewe wanakuamkia shikamoo hata kama babu yako. Wangapi wananielewa ninachosema? Ukitaka waganga wote wakuamkie shikamoo unapopita, meza fimbo ya Musa. Kamata fimbo ya Musa. Sikiliza, kamata fimbo ya Musa. Jamani, niwaeleze kuna kitu kimenitokea juzi. Very interesting. Mimi nasafiri sana na Bombardier. Ndege za Magufuli ndio nasafiri sana nazo sababu ya uzalendo. Sasa safari nilikatiwa nje na hiyo, yani nimekatiwa nje na hiyo. Sasa kule kwenye Bombardier kuna first class iko mbele hivi. Wengine ndio mnakaa huko nyuma, economy. Economy huko, first class huko. Sasa huwa siku zote nikisafiri nasafiri na mawaziri VIP wanakaa pale. Sasa juzi nakuja huku, dada mmoja anaitengeneza zile, ukifanya check in uko ndani kabisa kule. Nimemkuta yule, kumbe ni muumini wa Kijitonyama. Akasema, "Oh baba mchungaji, baba mchungaji unaenda wapi? Unaenda wapi baba mchungaji? Baba mchungaji nimefurahi sana kukuona baba mchungaji. Unaenda wapi?" Nikasema naenda Kahama. Akasema tuone nani yako. Akaangalia tiketi yangu iko karibu mwisho, akasema hapana baba mchungaji, kuna siti nyingi kwenye ndege, kuna siti nyingi zimebaki. Ngoja baba mchungaji na kuhamisha baba mchungaji. Amenihamisha, yani rubani huyu, mimi hapa. Yaani ukisafiri na fimbo ya Musa lazima upewe shikamoo. Usiende peke yako. Usiende peke yako, sema amina. Sema amina. Ondoka na fimbo ya Musa. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ondoka na fimbo ya Musa. Tembea na fimbo ya Musa. Ninaporudi saizi lazima nikamshukuru. Ndio kwa mara kwanza nimekaa pale sasa bro. Yaani rubani huyu hapa. Na ndio sasa unaniambia nimwache Yesu. Namwachaje Yesu? Ananipeleka first class. Yaani mimi kwa heri, hata kama kuna kazi ya uinjinia, mimi nitabaki mhubiri. Kama naweza kukaa mahali mawaziri wanakaa, sasa kimebaki nini? Ninachotaka kuwahi kwingine ni nini? Ninachotaka kuwahi kwingine ni nini? Naomba mnisaidie, mseme kweli Yesu ni Bwana. Hebu sema tena, Yesu ni Bwana. Sikiliza tena, sema Yesu ni Bwana. Na mimi nijualo Yesu anakupenda wewe hata kuliko anavyonipenda mimi. Tegemea muujiza wa Bwana. Tegemea muujiza wa Bwana. Mbingu zinakupenda kuliko ulivyodhania. Safiri na fimbo ya Musa. Haleluya. Haleluya. Safiri na fimbo ya Musa. Pigia tena Yesu makofi na vigelegele. Safiri na fimbo ya Musa. Safiri na fimbo ya Musa. Kahama, safiri na fimbo ya Musa. Sema amina. Kahama, safiri na fimbo ya Musa. Kahama, safiri na fimbo ya Musa katika jina la Yesu. Asiweko mchawi, asiweko mshirikina, asiweko mganga, asiweko mwenye yoyote wa kukuonea. Safiri na fimbo ya Musa. Safiri na fimbo ya Musa. Simama juu tuombe. Sasa kaka, mnaimba tena, nataka kufa. Imba, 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 njoo. Kamata maiki, kamata maiki, kamata maiki. Imba tu taratibu, nataka kufanana na Bwana. Wimbo unaimbwa, sisi wote sasa tunaanza kuomba. Omba.
Nataka fanane
Umesafiri peke yako, lakini sasa safiri na fimbo ya Musa.
moyo,
Usiache fimbo ya Musa, safiri na fimbo ya Musa.
nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Haja yangu nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Haja
Na Yesu, nimesafiri peke yangu. Jioni ya leo nimesikia habari za nyoka, nyoka wa Musa, nyoka wa shaba, nyoka wa shaba, nyoka wa kuondoa sumu. Nimesikia jioni ya leo kila shetani alipoteza njia yangu. Nimesikia habari za nyoka wa shaba. Tangu sasa Yesu uliye nyoka wa shaba atamia maisha yangu, yatunze maisha yangu. Napokea toka kwako katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, sema kwa kinywa chako, sema kwa kinywa chako, omba mwenyewe kwa kinywa chako. Ita nyoka wa shaba ambaye wana wa Israeli walipoumwa na nyoka wenye sumu, nyoka wa shaba aliyeinuliwa jangwani akawasaidia wana wa Israeli. Nyoka wa shaba, nyoka wa Musa, nyoka wa shaba, nyoka wa Musa ayaguse maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu pokea. Aliyemeza nyoka wengine kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Nyoka wa sumu waliotishia njia yako hawatakudhuru tena. Yuko nyoka wa shaba, yuko nyoka wa shaba, yuko nyoka wa shaba. Wale nyoka sumu walioua jangwani hawataua tena. Yuko nyoka wa shaba, yuko nyoka wa Musa, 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 nyoka wa shaba, nyoka wa Musa, nyoka wa Musa, nyoka wa Musa akusaidie, ameze kila roho za nyoka wengine, nyoka wa sumu wamezwe na nyoka wa Musa katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Shetani mlaniwa, roho za mapepo na majini mezwa sasa kwa jina la Yesu. Roho za maonezi, roho za mapepo mezwa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Roho za mapepo, roho za mateso, roho za maonezi, roho za uharibifu, mezwa na nyoka wa shaba, mezwa na nyoka wa shaba, mezwa na nyoka wa shaba kwa jina la Yesu. Mezwa, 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 mezwa kwa jina la Yesu, mezwa, mezwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pokea kwa jina la Yesu nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu. Pokea kwa jina la Yesu nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Amen.
Chukua sadaka yako tuweze kumshukuru Mungu. Chukua sadaka yako. Hebu chukua sadaka yako ya shukrani kwa jioni hii ya leo. Twende tukamshukuru Bwana kwa ajili ya baraka zake za jioni ya leo. Na ukishatoa sadaka utarudi kwenye kiti. Tunaye heshima kwamba tunaye Baba Askofu jioni ya leo, atatusalimia na kututakia baraka za Bwana. Na ni nadra sana Baba Askofu anakaa Shinyanga. Ni nadra huwa kuwa naye kwenye vipindi vya jioni kwa sababu anaishi Shinyanga. Lakini leo yuko na sisi hapa. Kwa hiyo ukishatoa sadaka usiende kukaa, urudi kukaa, usiondoke. Atatusalimia alafu atatutakia na baraka za Bwana. Karibu uweze kumtolea Bwana. Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama
Sitabaki nilivyo, sitabaki
sitabaki
Hali hii ya sasa inapita tu, ushindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai. Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai, yu hai. Hey, mtetezi wangu yu hai, anaishi, yu hai. Kweli mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai. Sitabaki kama
Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Shangilie Yesu kwa ajili ya baraka zake za jioni ya leo. Karibu sana Baba Askofu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nichukue nafasi kutambulisha mama askofu yuko hapa mbele yenu. Chukue nafasi nyingine tena kumshukuru mwezeshaji Mchungaji Mwambeta. Asante sana kwa karama na tukukaribishe katika dayosisi yetu, karibu sana. Na mkuu wa jimbo pamoja na viongozi wote wa usharika huu, asanteni kwa kutupa ushirikiano. Tuko tena katika usharika huu wa Kahama kwa jioni hii ya leo. Tulikuwa na huduma ya kuzungumza na mafundisho kwa wachungaji wa majimbo matatu na wake zao. Tumepata baraka kuwa mahali hapa. Bwana awabariki sana. Kesho tutakuwa na ibada na huduma zingine kule katika usharika wa Mongolo. Kwa hiyo nimesikia kubarikiwa na kupokelewa vyema katika usharika huu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Bali tusimame tupokee baraka zake Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Enenda kwa amani ya Bwana.
Asante sana. Waimbaji mnaweza kuendelea, wenye mahitaji mnabaki wakati wengine wanakwenda. Kama unahitaji unasogea madhabahuni hapa mbele na unatua mzigo wako kabla ya kwenda nyumbani.
Bwana ni Mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana.
CD zinapatikana hapo nje, anayehitaji anaweza akajipatia.
Si kama mwanadamu abadilikie, ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Amen. Yeah, Bwana ni Mwokozi wangu, amen. Tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Ahadi zake hazikwishi, si kama mwanadamu abadilikie. Ananipenda